Niendelee kuwatakieni heri ya mwaka mpya. Nimekuja tu kwa lengo la kuwajulieni hali, lakini basi na kwa kidogo hiki, sabuni kidogo, juisi kidogo, ikiwa ni alama ya jamii iliyoko nje, tunatamani kuona mkirejea kwenye majukumu yenu ya kila siku. Nafikisheni pia salamu za Mama Samia Suluhu Hassan, rais wetu wa nchi hii, anawaombeeni kwa Mwenyezi Mungu wakati mnakwenda kusherehekea mwaka mpya, mpate nguvu, mrejee kwenye utumishi wa taifa. Lakini pia Mama Samia anawaomba watendaji wa afya kwa weledi walionao, basi Mungu akafanye wepesi kwa kazi zao njema, ili mkono ule wa kutoa dawa ukapate baraka za Mwenyezi Mungu, mpone kwa haraka. Yaani wakati mwingine viongozi wa wananchi kama sisi, ukitaka kujua umuhimu wa wataalamu wa sekta ya afya, empata tatizo.
Pata shida.
Nikaona hata umuhimu wa ambulance.
Yes.
Yaani kwa sababu kwa nini watu wanaizuia ambulance isifike haraka? Kwa sababu mimi nilikuwa nimo humo ndani, naona utafiwa na ajenda ya kutaka kunichomoa roho. Kwa hiyo vitu vingine hivi ili uvielezee vizuri ya kufike pate changamoto.
Yes. Pata changamoto ya afya uone.
Kwa hiyo jamani, kwa nyie ambao mko kwenye sekta hii, sisi tunawaheshimu, tunawathamini.
Nashukuru sana.
Najua wakati mwingine pamoja na uchache wenu, lakini mnajituma. Ni kazi ya kimungu kwa kweli.
Sana.
Tuko pamoja na nyinyi.
Kwa jina naitwa Veronica Donat John.
Nashukuru sana.
Tunashukuru kwa mbunge wetu kwa hichi kitendo alichotufanyia, kaonyesha ushirikiano pamoja na sisi, japo na sisi tupo wodini, tunaonekana na sisi anatuthamini. Maana sikukuu ya leo ya mwaka mpya tulikuwa tunajiona kama na sisi tuko wapweke kwa sababu tunasherehekea tukiwa wodini, lakini kwa saizi tunaona kama vile anatupa moyo kwamba yuko pamoja na sisi. Kwa hiyo tunaona tunashukuru sana kwa moyo wake.
Naitwa Joyce Matias. Kwa kweli nawashukuru sana kwa msaada wenu. Mungu awabariki na awatakie heri ya Krismasi na mwaka mpya.
Kuwashika mkono, lakini pia na kuwapa chochote kitu. Tunashukuru sana.
Kiongozi, kwa kweli ujio wangu wa leo ulikuwa ni huo, nishirikiane na wananchi hawa ambao ni mwaka mpya, lakini wenzetu wengine mwaka mpya umewakutia hospitali, sio kwa mapenzi yao, mapenzi ya Allah. Lakini kwa nini wewe mzima saizi? Bado ni mapenzi ya Mwenyezi Mungu. Aliye mzima anaweza akawa mfu, aliye mgonjwa akawa mzima. Ni mipango ya Mungu. Na mimi katika hili daktari, kwa kupitia jukwaa hili naendelea kusema amri iliyokuu ni upendo. Basi wanadamu na tupendane. Aya ya kawaida ya kibinadamu, umemchukia nani, umefanyaje, wakati uijui kesho yako. Tuna kila sababu wakati tukianza mwaka mpya tuanze tukibadilika. Unakuta mtu amejaa kiburi, amejaa fitna, amejaa choyo, amejaa chuki kwa binadamu ambaye hujamuumba wewe na uijui hatima yako. Kwa nini tusibadilike? Niliwaambia kila nitakapopata jukwaa sintosita kuyasema haya. Kuna wakati watu hatuioni thamani ya miundombinu hii ya afya kwa sababu hayajatufika. Lakini akikufika ndio unaona umuhimu wa tiba na vifaa tiba. Kwa hiyo kwanza mimi naendelea kuishukuru serikali ya Mama Samia Suluhu Hassan. Na kadri tunavyosogezewa huduma, wakati mwingine shida inakuwa kubwa kutokana na kutokuwepo kwa vifaa tiba. Na hata daktari panapokuwepo na vifaa tiba inarahisisha kazi yako. Inarahisisha. Kwa hiyo lakini kuna wakati unakuta mnatumia nguvu kubwa katika mazingira hayo hayo mlionayo kwa lengo la kuokoa uhai wa watu. Kwa hiyo mimi kwa hayo yote niendelee kuwapongeza, kuwashukuru na tusichoke. Najua kuna wakati mtu anasema bwana, hata kama kazi yetu ni wito, wakati mwingine mimi ni binadamu tu, naweza nikafika sehemu kama binadamu kwenye vitabu vya Mwenyezi Mungu, hata mwana wa Mungu kuna wakati kwa kupitia ubinadamu alitaka kikombe kimwepuke, lakini kwa sababu alikuwa na nguvu ya kimungu akayapokea. Kwa sasa kwa sisi ambao hata hatuna nguvu ya kimungu, kuna wakati unasema kikombe hiki kiniepuke. Mwisho. Kwa hiyo ile kusema sijui ni kazi ya kimungu ya kimungu, kuna wakati kwa wanadamu wetu mtu anatingwa, anachoka, anafanyaje. Kwa hiyo lakini unakuta pamoja na kuchoka watu wanavumilia. Najua kuna changamoto ya ufinyu, uhaba Watumishi, unakuta labda mtumishi mmoja anafanya masaa mengi, lakini na serikali hii sikivu imeendelea kuleta. Nafikiri leo ukirudi kwako hapo utaona idadi ya madaktari wanaoletwa, watumishi, na kadri nafasi inavyopatikana serikali inaendelea kuongeza ajira. Mimi nirudie kulisema hilo, nishukuru kwa maana nimeona mazingira ya hospitali yanafurahisha. Afya ni sehemu ya tiba pia. Changamoto zipo, hatukatai, hauwezi ukayamaliza yote. Lakini yale ambayo tunaweza yasiyohitaji hata fedha za kigeni, niendelee kuomba with due respect kwamba tuendelee